Kwa jina la Yesu.
We are here with no other business.
Tuko hapa kwa biashara ingine yoyote.
We are here with one purpose.
Tuko na kusudi moja peke yake.
We have been here the last weekend.
Tumekuwa wiki hiyo ingine mahali hapa.
Ninaomba tafadhali, Guy, Jesus, tukuje pande hii.
Amen.
Tukuje tu pande hii. It is good to obey.
Ni vizuri kutii.
Wewe unaweza kaa kwa sababu ya mtoto. Asanti.
Amen.
Hata nyinyi kujeni mbele.
Hallelujah.
Asante, kujeni mbele Mama Teddy. Asanti. Yeah, we are using that 20 minutes.
Tunatumia tu dakika 20 peke yake.
Ni vizuri kushangilia Bwana.
Ni wega gukenerũka nĩ ũndũ wa Ngai.
Praise the Lamb of the Lord.
Bwana apewe sifa.
People of Pondamali, I want to greet you in the name of Jesus.
Watu wa Pondamali anawasalimia katika jina la Yesu.
We love you so much.
Tunawapenda sana.
That's why we have taken our time.
Ndio maana tumechukua nafasi hii.
That's why we have taken our resources.
Ndio tumechukua mpaka mali yetu.
That's why we have utilized our materials
Ndio maana tumetumia kila kitu ambayo Mungu ametupa
so that we can bring this gospel.
ili tuweze kuleta Injili.
It is not that we have nowhere to go,
Si ya kwamba hatuna mahali pengine hatungeenda,
but because this is the mission the Lord has commanded us.
lakini hiyo ndio yenye tulazimisha Mungu wetu tukuja tuseme.
We have no other business.
Hatuna biashara ingine yoyote mahali hapa.
Those who have business here,
Wala hatuna biashara ingine hapa.
those who have business in this area, you wake up early in the morning so that you can open your business.
Wenye wako na biashara mahali hapa, unaamkana asubuhi mapema zaidi ili uweze kufungua biashara yako.
If you have your motorbike, you wake up early in the morning, you fuel your motorbike, you fuel your motorbike, you ignite your motorbike so that you can go to your business.
Kama uko na motorbike ya bike, unaamkana asubuhi mapema, unatayarisha motorbike yako, unaiweka mafuta, unaifungua, unaakisha ili uweze kwenda biashara yako.
The same way we are here, the Bible says, go ye to all the corners of the world, starting from Samaria, Judea, and Jerusalem.
Ndio maana tuko hapa. Biblia inasema hivi, endeni ulimwenguni kote, tukianzia huko Samaria, muendaye Judea na muende huko Yerusalemu.
No other business, not to sell the land, not to show yourself.
Hakuna biashara ingine. Hatutusi kuuza shamba, hatusi tu kujionyesha.
It is only one purpose.
Tumekuja na kusudi moja peke yake.
Go and proclaim.
Tumekuja kutangaza, tumekuja kutangaza tukiongea kuhusu Injili, akiuendea Injili.
Go and proclaim about this news. About this news. Holy Spirit of God, we send you to those souls.
Roho wa Mungu tunatuma kwa hizi roho, tunatuma kwa hizo biashara.
We send you to those business. Thank you for those who are listening us.
Asante kwa wale ambao wanasikiza,
Thank you for those who are under our voices.
asante kwa wale wanasikiza sauti zetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I will take a lot of time.
Sitachukua wakati sana.
The Bible says in the book of Acts chapter number 9,
Biblia inasema hivi katika kitabu ya Matendo ya Watume 9, ukianzia 1 ukiendelea chini, inaongea kuhusu mtu mmoja.
verse number 1, as you go down, it is speak about one man. The same same spirit is ruling.
Ni Yesu roho ambaye tuko naye.
The same same spirit is still ruling.
Hiyo roho bado inatembea hapo.
It is speak about a man called Saul.
Inaongea kuhusu roho,
And said Saul, Saul, Sauli. It is speak about Saul.
inanena kuhusu Paulo.
And that one day the Saul woke up in the morning.
Sauli akaamuka asubuhi mapema.
And he woke up the way we woke up early in the morning.
Aliamuka vile watu waamuka asubuhi.
And the Bible says the work of Saul,
Biblia inasema hivi, kazi ambayo ya Paulo
it was to destroy the work of God.
ilikuwa kuharibu kazi ya Mungu.
It was to destroy the work of God.
Ni kuharibu kazi ya Mungu, kuharibu kanisa la Mungu, ni kutawanya kanisa la Mungu,
It was to destroy the church of God. It was to scatter the church of God. It was to kill those who believe.
ni kufinyafinya ambao wanaamini.
And the Bible says, one day, one day, one day, I said it be today, Paul was visited.
Na Biblia inasema hivi, siku moja, siku moja, siku moja, kama hivyo iko siku ya leo, sisi akatembelewa, Paulo akatembelewa, maana Mungu wetu ni mwaminifu na kila kitu,
Paul was visited because our God is a faithful God. I'm still preaching. I'm still preaching. I'm still preaching.
na bado nahubiri.
I'm not reading the Bible because the same way I'm speaking, it is the same way the Bible says.
Je, siachi Biblia, maana hapa maana nena ndivyo Biblia inasema.
The Bible says Saul on the way to Damascus.
Biblia inasema hivi, Sauli alikuwa anaenda Damasco,
He was walking to Damascus.
alikuwa anatembea akienda Damasco, na wakati alikuwa anatembea,
And when he was walking, a huge light, a huge light came and blinded him.
na mwangaza mkuu, mwangaza mkuu ilikuja na kuponya kipofu, ilikuja ikafanya kipofu.
Came and blinded him. And the Bible says, Saul, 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 he turned off.
Biblia inasema hivi, Sauli, Sauli, Sauli
He turned off.
akapinduka, akapinduka.
And the Bible says, because his work is to destroy the work of God.
Biblia inasema hivi, Kazi yake ilikuwa kuharibu kazi ya Mungu.
The time of God came.
Na ndio mwangaza wa Mungu ukakuja.
I want to speak about time and season,
Nataka kunena kuhusu nyakati na wakati, kwa sababu kila mmoja wetu,
because no one of us can have that power to give himself that time and season.
hakuna mtu akona uwezo wa kujipa nyakati na wakati.
The Bible says time and season belong to God,
Biblia inasema hivi, wakati na nyakati ni za Mungu wetu.
so that a portion to God.
Sio ni kitu nikikigawia kutoka kwa Mungu.
That is a portion that God has given us.
Hizo ni vitu Mungu anatugawia.
The Bible says time and season belong to God.
Biblia inasema hivi, nyakati na wakati ni wa Mungu wetu.
And when Saul was still moving,
Na wakati Sauli alikuwa anatembea, alikuwa karibu afike Dameski,
he was almost to Damascus. He was almost to go to destroy the work of God.
alikuwa karibu kwenda kuharibu kazi ya Mungu.
The same way in our life.
Na hivyo ndivyo iko katika maisha yetu.
The same way in our life.
Hiyo ndivyo iko katika maisha yetu.
Satan has been ruling.
Shetani amekuwa akitutawala.
Satan has been ruling.
Shetani amekuwa akitutawala.
Satan has been ruling.
Shetani amekuwa akitutawala.
He has taken that Anyango.
Alikuwa anachukua Anyango, anachukua Akinyi, anachukua Kamau, anachukua Njoroge, anachukua Odhiambo, amechukua Kiprotich.
He has taken that Akinyi. He has taken that Kamau. He has taken that Njoroge. He has taken that Adhiambo. He has taken Kiprotich. And the Bible says, because he is not sleeping, the work of the devil is to come to steal, to kill, and to scatter.
Biblia inasema hivi, maana halali kamwe. Kazi ya Shetani ni kukuja kuiba, kuua na kutawanya.
Turn to your neighbor.
Geukia jirani yako, geukia jirani yako, geukia jirani yako.
Turn to your neighbor. Turn to your neighbor. Mupatie high five.
Uwaga, mwambie high five, mwambie high five.
Mwambie high five. Mwambie Saul is still rolling.
Mwambie Sauli bado natembea.
Wanaponda mali.
Watu waponda mali.
There is this message of you.
Hii kuna ujumbe kwa ajili yako.
Saul of this time.
Sauli wakati huu, Sauli wakati huu,
Saul of this time. Maybe it is that diabetic.
labda ndiyo ugonjwa wa diabetes uko naye, labda ndiyo pressure ambayo uko naye, labda ndiyo jirani yako, labda ni shida ambayo uko nazo, labda ni biashara hiyo ambayo inawiri.
Maybe it is that pressure. Maybe it is that HIV and AIDS. Maybe it is that poverty. Maybe it's that business that is not moving. What I want to say, Pastor, Saul is still working.
Lakini nataka nikwambie mchungaji, Sauli bado anafanya kazi.
Saul is still destroying.
Sauli bado anaharibu.
Saul is still scattering.
Sauli bado anaharibu.
Saul is still killing.
Sauli anaua.
Because the work of the devil is to kill, to kill, and to scatter whatever has been stolen, whatever Saul has been taken.
Maana kazi ya muovu ni kuua na kuua na kutawanya. Kile ambacho kimeibiwa, kile Sauli ameiba.
It is the time now.
Niko sasa, ni wakati sasa, ni wakati sasa kuleta back, kuleta back.
It is the time now. It is the time now to bring back, to bring back, to bring back in our life, in our life, in the name of Jesus.
Uitishe, uitishe sasa maisha yako, uitishe sasa maisha yako katika jina la Yesu.
Listen here.
Haleluya. Sikiza hapa, Sauli
Saul, he knows where you are supposed to be.
anajua mahali ambapo unafaa kuwa,
He knows where your life is supposed to be.
anajua maisha yako inafaa kuwa wapi,
He is aware of where your business level must be.
anajua mahali biashara yako inastahili kuwa, lakini shetani ni muongo.
But the devil is a liar. What we have come to tell the devil,
Usile tunakuja kumwambia
he has taken the life of young men.
amechukua maisha ya mama wachanga, amechukua maisha ya wazee.
He has taken the life of old men. And the Bible says that young men shall dream.
Biblia inasema hivi, watu hao watu wachanga wataota,
Those young men, they shall dream.
watu wachanga wataota,
And old men shall see vision.
na watu hao wazee wataona maono.
And now Saul, he has converted now.
Lakini Sauli amepindua mambo sasa,
He has opened up their mind.
amefunga mawazo yao, amefunga mawazo yao, hawaoni maana ambayo wako naye, hawaoti kamwe, hawaoni mahali popote.
He has closed their mind. And they are not seeing their vision. They are not dreaming. They are not seeing anywhere. We have come to tell you that medicine you have it.
Tumekuja kukuambia hiyo madawa ambayo uko kwa mfuko, hizo madawa uko nazo kwa mfuko, hizi ni wakati wako kufukuza Sauli, kufukuza Sauli.
That medicine you have it. It is your time. Because the Saul, we are chasing him.
Tunamfukuza sasa, tunamfukuza sasa Sauli ya upofu,
We are chasing him. The soul of darkness. The soul of prostitution.
Sauli ya mashinda,
The soul of prostitution.
ya umalaya.
We are casting it in the name of Jesus.
Tunamlaani sasa katika jina la Yesu.
We are declaring people upon the money.
Tunatangaza watu waponda mali, biashara ambazo tumeweka, biashara ambazo tumeweka
Business will agree to them. Business will agree to them. They shall be able to operate.
zitaendelea kunawiri zaidi, zitaendelea tu kunawiri katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
They shall be able to operate. In the name of Jesus. In the Of Jesus. It doesn't matter whether they went to the witchcraft, well naked, well naked.
Haijalishi kama walienda kwa waganga wakiwa uchi, wakiwa uchi.
We are here to destroy, to destroy every altar, every word, every spirit of Saul.
Tuko hapa siku ya leo kuharibu, kuharibu kila kitu, kila madhabahu, kila neno katika ndani ya roho ya Sauli.
We are here, pastors, pastors, as a church.
Tuko hapa, tuko hapa kama kanisa, kama kanisa, kama kanisa, tuko hapa siku ya leo.
We are here. Hey, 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 hey.
Haleluya, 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 haleluya.
Celebrate the Lord.
Sherehekea Mungu wetu. Haleluya.
The Bible says in the book of Matthew chapter number 21,
Biblia inasema hivi, Mathayo aya yake 21,
I'm winding up.
tukitenga tenga, nikumalizia na malizia pole.
I'm winding up. The Bible says, Matthew chapter number 21, verse number 1 as you go down.
Biblia inasema hivi, Mathayo 21 kuanzia hapo moja ukiendelea chini, Yesu yeye mwenyewe
Jesus himself, he decided to send some disciples.
akafikiria atume wanafunzi wake,
He sent his disciples with one purpose, to go for a donkey.
akatuma wanafunzi wake akiwa na kusudi moja, waende wachukue punda.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
And Jesus himself, he told his disciples, and if anyone asks you, why are you taking this donkey?
Na Yesu yeye mwenyewe akaambia wanafunzi wake, na akaambia hivi, Mtu yote akikuuliza unachukua punda kwa nini, mwambie hivi, mtumishi ametutuma.
Tell him or her, the master has sent me. What I want to say to people of Pandamai,
Hivyo nataka kuambia watu wa Pandamani,
those people business are not moving.
hizo biashara ambazo zinawili,
Those business, they are not moving.
hizo biashara ambazo zinawili, ambazo zimesimama kimya, unaona haitembei kamwe, haileti chochote, haifanyi biashara yoyote.
Those business, they are stagnating. Ulinunua pikipiki, it is not working. It is not bringing something. You are operating in a business. It is not bringing something.
Sasa haileti kitu yoyote.
You are in a marriage.
Ninakwambia hivi, uko katika ndoa haifanyi kazi, uko katika ndoa kila wakati ni vita tu, ni vita tu.
You are in a marriage. It is not working. You are in a marriage. Every time it is a quarrel. It is a quarrel. Naingia komando na jetere.
Unaingia bado unasema hivi, bibi yako amekuwa kitalii, kila saa ni vita, kila saa ni vita, kila saa ni vita, ni vita, kila wakati mnapigana kwa nyumba.
Your wife is jetere and you are the commando. Every time is fighting. Every time is fighting. The Bible says, when Jesus sent his disciples, the Bible says, go and come with that donkey.
Biblia inasema hivi, wakati Yesu alituma wanafunzi wake, Biblia inasema hivi, enda mkuje na hiyo punda.
What does donkey represent?
Hiyo inamaanisha nini?
The donkey presents the salvation.
Punda inamaanisha wokovu.
The donkey presents this thing that we're bringing here.
Ati punda inamaanisha hii jambo ambalo tunaleta mahali hapa.
If you shall be healed today,
Kama utaponywa siku ya leo,
if people ask you where you have come from,
ukiulizwa umetoka wapi,
tell him you have met with a master.
useme kwamba umekutana na mtu, useme umekutana mtu
You have met with a master. He who know where diabetes started.
anajua kila kitu ambacho kinatoka.
You have been told cancer is in level 3
Unaambia kwamba kansa iko level 3 ama level 4.
or level 4. That one is nonsense.
Hiyo haimaanishi chochote.
That one is nonsense.
Hiyo haimaanishi chochote.
Whatever we are doing is to set the people free.
Kila kitu ambacho tunafanya ni tuambie watu hivi,
You have been fought in darkness.
tumetolewa katika giza.
Your family has been scattered because of darkness.
Familia yako imetawanyika kwa sababu ya upofu.
Your family has been scattered because of poverty.
Familia yako imetawanyika kwa sababu ya umaskini.
Wengine walikuwa wakuwa wazee wa maana,
Angĩ makĩria athuri a bata,
lakini pombe ikawafunga.
no njohi ĩkĩmanina, njohi ĩkĩmahinyĩrĩria,
Pombe imewagandamisha, imewaletea shida za tumbo, imewaletea magonjwa, imewaletea mawazo.
ĩkamarehe thĩna wa nda, ĩkamarehera mĩrimũ, ĩkamarehera meciria, na familia nĩ yathire.
Familia ilienda. Oh, my brother, my brother, my brother, come to Jesus, come to Jesus.
Nakwambia ndugu yangu, nitakwambia ndugu yangu, nitakwambia ndugu yangu, kuja kwa Yesu sasa, kuja kwa Yesu sasa.
Saul is dying down.
Kuna kuwagaza.
Saul is dying now.
Sauli anakufa siku ya leo, Sauli anakufa siku ya leo.
Saul is dying now. We are not living anything.
Hatuachi kitu yoyote.
Saul is dying.
Sauli anakufa, Sauli anakufa.
Saul is dying. Celebrate the anointing of the Lord.
Sherekea upako wa Mungu wetu, sherekea uwepo wa Mungu, sherekea upako wa Mungu.
Celebrate the anointing of the Lord. Celebrate the anointing of the Lord. Katika jina la Yesu.
Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu.
The Bible says, when they come with that donkey,
Biblia inasema hivi, wakati alikuja na hiyo punda,
Everything was okay.
Kila kitu ilikuwa sawa.
As the Bible says, go there and come with donkey.
Kama vile Biblia inasema, enda pale uende ukuje na punda.
The same way I've been sent here.
Hivyo ndivyo tumetumwa hapa.
Young men that we are here,
Hawa watu wachanga ambao wako mahali hapa,
God is holding a better destiny.
Mungu ameshikilia mwelekeo ambaye ni mzuri.
God is holding a better wife,
Mungu ameshika bibi ambaye ako sawa
a better enjoyable marriage.
na harusi ambayo itakuwa sawa sawa.
Don't struggle with these things.
Usisumbuke na hizi vitu, wacha kusumbuka na hizi vitu za ulimwengu.
Don't struggle with these worldly things. God is holding a handsome man.
Mungu ameshikilia mwanaume ambaye ni mrembo.
God is holding a business that is operating.
Mungu ameshikilia biashara ambayo inaweza nawiri.
So don't give up.
Kwa hivyo usife moyo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. As I bring our bishop, I want you to think yourself.
Kama tunaenda kuleta askofu wetu, nataka ufikirie wewe.
You are old mzee.
Wewe ni mzee ambaye ni mkongwe.
You are a young man.
Wewe ni kijana.
You are a young woman.
Wewe ni kijana mwanamke.
You are a young girl.
Wewe ni kasichana kadogo.
We are not compromising.
Sisi hatukuja hapa kuongea.
We are not compromising.
Hatukuja hapa tuelewane.
We are one thing that we have been sent.
Tuko na kitu moja tumetumwa kwako.
Go to that Pondamali.
Enda huko Pondamali.
Tell them the time is now.
Uambie hivi. Wakati ni huu.
The time is now.
Wakati ni huu.
Umekuwa ukiharibu ndoa za wenyewe.
Ũkoretwo ũgĩthũkia ihiko cia andũ.
Umekuwa ukiharibu wazee wa wenyewe.
Ũkoretwo ũgĩthũkia athuri ene.
Umekuwa mama pima.
Ũkoretwo wĩ mũtumia wa gũthima.
Umekuwa mama pima.
Ũkoretwo wĩ mũtumia wa kwendia njohi.
The time is now.
Wakati ni sasa.
Come to Jesus.
Ũka kwĩ Jesũ rĩu.
Come to Jesus.
Ũka kwĩ Jesũ rĩu.
Come to Jesus.
Ũka kwĩ Jesũ rĩu.
Come to Jesus.
Ũka kwĩ Jesũ.
Let the pressure wao.
Wacha tuinue mikono yetu juu.
Tushangilie Bwana.
Tucokie Ngai ngatho.
Baba Askofu anapokuja kumaliza katika jina la Yesu.
Tunapokaribisha askofu wetu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya.
Amen. Bwana awabariki sana.
Amen.
May the Lord bless you, the people of Pondamali. God loves you and that's why we are here today. Mungu awabariki sana kwa sababu tuko mahali hapa. Tumeshasikia neno la Bwana, jinsi Mungu aliweza kutenda kwa Sauli na jinsi aliweza kumwangusha alipokuwa anaenda kule Damascus, alipokuwa anaenda kushika watu na kuwapeleka kule Yerusalemu. Siku ya leo nataka kukuambia nyinyi watu wa Pondamali, Mungu anawapenda na ndiposa tumewaletea habari njema ya ufalme wa Mungu. Na siku ya leo nashukuru Mungu sana, ni kwa sababu kuna hewa nzuri, na kwa hivyo muna wakati mzuri wa kusikia neno la Bwana.
Speaker ici ciothe nĩ irarĩ kweli?
Basi tusalimiane hewani, watu wa Pondamali.
Cirore ici cia mwena ũyũ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Karibuni tusikie neno la Bwana, tumalizie pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Karibu tumalizie pamoja kwa jina la Yesu Kristo.
I welcome you so that we can conclude together in the name of Jesus.
I want to tell you this is a special day.
Nataka kuambia ya kwamba leo ni siku spesheli
The Lord has prepared for us.
ya kwamba Mungu ameiandaa juu yetu.
We ought to be here, all of us.
Tumekuwa hapa sisi wote,
We ought to be here, all of us.
tulidhania kuwa hapa sisi wote
Because it is a special day for us.
kwa sababu ni siku spesheli yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Nataka tukaribia sisi wote
I want you to welcome you all of us so that we can pray
ili tuweze kuomba pamoja
Ongerere maiki ya askofu ĩngĩ.
together
kwa jina la Yesu Kristo.
Maiki ya askofu ĩngĩ.
in the name of Jesus.
I thank God because of so powerful word that has been spoken to us.
Ninashukuru Bwana kwa sababu ya neno la nguvu imenenwa kwetu.
You do not give any reason
Hautaleta sababu yoyote
why you have not reacted to the word.
kwa jinsi hujafanya maamuzi kwa neno katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. This is a special day for you to make a
Hii ndiyo siku ya special,
Arĩ kũrĩkia tũrarĩkia.
decision.
unastahili kukata kauli.
Ĩni.
Because you are the one who make a decision.
Kũnĩ atĩa?
Wewe ndiye utakata kauli
Kwa jina la
Akĩingĩra
in
Yesu Kristo.
kĩgoco-inĩ.
the name of Jesus.
No hingwo tũingĩra ũguo ti kũhinga tũrahinga.
Mungu kuna kitu amepea mwanadamu
There is something God has given a man
Nĩ kũinũka kũyũ.
kufanya kauli.
to make a decision.
Mungu ndio hufanya, wewe ndio utafanya kauli.
You are the one to make a decision
Ni kwa sababu Mungu amekuwekea uzima mbele yako
because God has given you life
na amekuwekea mauti mbele yako.
and He has given death to you.
Amekuwekea baraka na amekuwekea laana.
He has given you blessing and He has given you curses.
Na Mungu amekupea jambo la kuchagua.
And God has given you something to choose.
It is up to you to choose.
Ni juu yako kuchagua.
It is a free will choice For you.
Ni jawabu la bure katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. What God has given us freely,
Kile Mungu ametupa bure
it is freedom of choice.
ni uhuru wa kuchagua.
You are the one who is going to choose
Wewe ndiye utakayechagua mambo ya maisha yako katika jina la Yesu.
about your life. In the name of Jesus. That's why I'm telling you today, this is the appointed time for you to make a decision to choose in between blessings.
Ndiposa nawaambia hii ndio wakati mwafaka kukata kauli, kukata kuliko baraka na laana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na tumenenewa kuhusu magonjwa, ya kwamba magonjwa yanaua.
We have been spoken about diseases. Yeah, that diseases kill.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na tumenenewa ya kwamba watu wengi wanalia kwa sababu ya mambo ambayo yanafanyika.
We have been spoken that people are crying because of things that are happening.
Lakini siku ya leo nataka kukuambia kuna jawabu.
But today, I want to tell you there is choice.
Jesus is the answer of all your problems in the name of Jesus.
That Jesus is the answer ya mashida zako katika jina la Yesu, ya kwamba leo ni juu yako kukata Yesu,
So today, it's up to you to choose Jesus, and he will be the answer of your problem in the name of Jesus.
atakuwa jawabu ya mashida zako katika jina la Yesu.
Wanadamu unahangaika na mambo mengi, na usihangaike tena.
Why are you struggling? Don't be struggled.
Amwamini Yesu, yeye atakubebea magonjwa, atakubebea shida zako.
You believe trust God. He will carry your diseases. He will carry your problems.
Wakati ambapo sikuwa ninajuana na Yesu,
When I'm not aware of Jesus Christ,
I was struggling with many things.
nilikuwa nateseka na mambo mengi, nilikuwa nimeziweka kando,
I was desperate. I was depressed.
nilikuwa nimejawa mawazo, lakini wakati nilipata Yesu, maisha yangu haikubaki vile.
But when I met Jesus, my life never be the same again. Today I want to tell you, Jesus is here to set you free from bondage of sickness.
Leo nataka kuambia ya kwamba Yesu yu hapa, utoke katika maradhi.
Jesus is here to set you free from the slavery of debt.
Yesu yu hapa akuweke mbali na madeni,
Because we are indebted with many things.
kwa sababu tuko na madeni mengi,
But Jesus paid a price there at the cross.
lakini Yesu alilipa.
When he shed his blood there at the cross of Calvary, he set us free from bondages of sickness,
Wakati alimwaga damu pale msalabani, alituachilia kutokana na magonjwa
from slavery of debt,
na kufungwa na madeni na majongo ya mawazo.
from slavery of depression. Kwa hivyo siku ya leo tukimwamini aingia ndani yetu, maisha yetu yatabadilika kwa jina la Yesu.
So today we trust He come in our life, our life will change in the name of Jesus.
Nawaomba mkaribie ili tuweze kuomba pamoja.
I believe, I beg you to come close so that we can pray together.
Wale ambao ni wagonjwa watapona, ambao wangetaka kuokoka wataokoka, kwa maana Yesu yuko mahali hapa.
Those who are sick, come close. Those who want to receive Jesus to come close. Because yes, Christ is here.
All is about Jesus here.
Yote ni kwa Yesu hapa.
Hatujawaletea kitu kingine ama kumletea mtu mwingine.
We have not brought anything else. We have not brought anything.
Tunakuja kuzungumzia kuhusu Yesu
We have come to speak about Christ who bring deliverance in our life.
ambaye analeta ukombozi katika maisha yetu. Kwa hivyo siku ya leo, if you believe in him, he will set you free from every bondage you are undergoing in the name of Jesus.
So today, tukimwamini atakuweka huru na kila mifungo unapopitia katika jina la Yesu.
So come over so that we may pray together in the name of Jesus.
Kuja karibu ili tuombe pamoja katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
My name is Bishop David Karanja,
Majina yake ni Askofu Karanja,
overseer Living Water Ebenezer Fellowship.
kiongozi wa makanisa ya Living Water Ebenezer Fellowship.
We are just here next to these stores, fish stores.
Tuko hapa tu baada ya hizi vyombo za kuuzia samaki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Our church is located there.
Kanisa letu liko hapo,
Living Water Ebenezer Fellowship.
Living Water Ebenezer Fellowship,
And that's why we are here today, to proclaim to you the good news of the kingdom of God.
na ndiposa tuko hapa kutangaza ukuu wa Yesu.
To tell you that Jesus is able to carry everything that is disturbing you.
Tumwambie kwamba Yesu ako na nguvu ya kumwambia kile ambacho kinakusumbua.
You don't need to be disturbed.
Si lazima uhangaike,
You don't need to struggle anymore.
sio lazima uhangaike tena.
Jesus is going to do great things upon your life.
Yesu anaenda kutenda jambo kuu.
We believe in God who does great things.
Tunaamini Yesu ambaye anatenda makuu, Mungu ambaye anaokoa na anaponya katika jina la Yesu.
God who saves and God heals. In the name of Jesus. He created the heavens and the earth.
Aliumba mbingu na nchi,
He created man.
akaumba mwanadamu, akaumba chochote.
He created everything. He is able to take everything that is
Tayari kuchukua chochote ambacho kinakusumbua ama uko uhai.
If you are alive. I am now addressing to you, dear ones.
Ninakuongelesha wewe,
Anything that is disturbing you, you don't need to struggle anymore.
kila chochote ambacho kinakusumbua sio lazima usumbuke tena.
Jesus is going to intervene with your life, and your life will never be the same again.
Yesu anaendelea kuingilia na maisha yako, na maisha yako hayatabaki vile.
I don't know what is disturbing you, but I want to tell you, if it is sickness, Jesus is going to carry all our infirmity, all our sickness.
Sijui kile kinakusumbua, nataka kukuambia kama ni magonjwa, Yesu ako tayari kubeba magonjwa yote.
Jesus is going to carry everything
Yesu ako tayari kubeba yote, kile chote ambacho kinakusumbua na chochote kinakusumbua.
that is disturbing you and making you to struggle. Yes.
Ndio, John,
Karibuni. Karibuni sasa hapa karibu.
come close.
Hallelujah, dear ones.